Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi sababu najua it love, it your love. Kama ingekuwa ni kupenda, amungekuwa mnakuja. So I'm really happy and you are amazing people, you are a good family. And so guys, for me I can see like to trust Chambe it is very hard. Ni vingumu sana kukubali that tumesamehea ama kukubali that Senior Dave amesamehea na amemtrust tena na akamuingiza kazi. The reason as to why I'm saying this is that tumejua kutoka kitambo Chambe anatumika na anatumika haraka sana, sababu Chambe anataka pesa, Chambe anapenda pesa, na mambo ya Chambe huwezi muelewa, sababu kama Chambe angekuwa a wise person hangewahi kubali kutumika kumsaliti Senior Dave no matter what. Hata kama tunajua chenye alikuwa anapitia haikuwa kupenda kwake. Hata kama tunajua it like he was kidnapped from the office of Senior Dave. And after kukidnapiwa, we know zile madawa walikuwa wanatumia kule, zile mashindano walikuwa wanadungwa kule, ndizo zilikuwa zinawaelekeza kufanya yale mambo yote ambayo walifanya during that time. But mali imefika kumtrust ni ngumu sana, sababu pia anaweza tumika kutumwa tena kwa Senior Dave kama saa hii wakati huu ako na shida. Ni very easy ya Chambe kutumika kutumwa, just like the way we know, kuna mambo mingi sana inaendelea watu wangu. So many things are happening which are weird, which we are waiting to know what is going on, na bado tuko kwa giza hatujajua, sababu venye tunajua that Chambe anaweza tumwa na Charles. Chambe anaweza tumwa na gaidi yoyote ile. Chambe akipewa 5,000 atakubali kutumwa. Na Chambe kama anaweza kumbuka the love Senior Dave had for him, hangewahi kubali kutumika, hangewahi kubali kufanya Senior Dave vibaya. Okay, so many people of us or so many fans of Senior Dave, cause najua the fans of Senior Dave are also my fans. So many people wanaangalia pande ya babake Senior Dave, wanauliza kwa nini Chambe aweze kurudi kuomba kazi kwa Senior Dave na tukijua chenye amempitishia mbabake Senior Dave. Although sometimes tunakaa it like inaonekana ni kama alikuwa anataka, ingine tunaona ni madawa zilikuwa zinamcontrol, sababu tunajua hawa watu wandi wakirudi kwa Senior Dave walikuwa wazimu, hawakuwa wanajielewa. So either ni madawa zilimcontrol ama ni nini, hatujui guys. Although we know ni madawa ziliweza kumcontrol mpaka akafika ile kiwango ya acha aonyeshane babake Senior Dave. But guys, do you think that you as fans of Senior Dave, you can trust Chambe? Mahali mambo imefika na venye mambo inaendelea, can you trust Chambe? So for me, venye naweza ambia Senior Dave, it is to forgive. You can forgive, but I know you will never forget. Sababu mwenye aliguzwa ni mzazi wako. Na guys, hakuna mtu wa karibu sana kwa mtu kama mzazi. Kuguza mzazi wa mtu ni kama kuguza mtoto wa mtu. So Senior Dave, I know you can forgive, but you will never forget, but don't trust. Usitrust Chambe kiasi ya kwamba utamuona shida, utamuona ile shida anakuja akilia, utaona ile machozi, ukamhurumia, ukafikiria tena acha umrudishe. This is the second time or even the third time ya kumhurumia na kumrudisha. But wakati mambo inakuja, Chambe ndiye huwa anabebwa. So hii ni mambo pia, hata kama sio yeye atafanya ama hata kama hatatumika, ujiulize ni kwa nini pia wewe. So guys, it's good to forgive, forget and don't trust. Although it's hard for Senior Dave to forget about this. So guys, mimi sijui kwenu nyinyi mnaona haji. Do you think it is good? Do you think ni kitu inaleta Chambe arudishwe kazi kwa Senior Dave? For me, if I can be asked, naweza sema Senior Dave msamehe. Na after kumsamehea, if you are willing to help him, mpe connection za kazi mahali pengine.
Mtafutie connections za kazi mahali pengine, lakini acha asikae karibu na wewe, acha asikae mahali anajua kwenye unaishi, sababu hao ndio walikuwa watumike kukuuza, hao ndio walikuwa wanatumika kukuuza. So you have to be very much keen, hata kwa wale ambao unaleta kwa ofisi yako, wale ambao unaajiri kwa ofisi yako. The moment umeajiri mtu, don't disclose to that person where you are living. Acha ikuwe ni privacy yako. Hakuna mtu atawahi jua unaishi wapi. Sababu nikiangalia, you trust and even Charles, ukamuonyesha kwenye unaishi. You trust and those Chambe, ukawaonyesha kwenye unaishi. That why for all that moment umeishi kwa ile kukimbia hapa na pale, kukimbia hapa na pale. Ulisikia wakisema hata haulali kwako. That means walikuwa wamezunguka sana. Tuliona Chambe akifamia kwa True K, sababu alikuwa anajua kwa True K wakiwa na Elvis. So kama hawangekuwa wanajua, hawangeweza kumfamia. Chenye kilitendeka hakingeweza kutendeka. So it's your time now. Before you do something, before you think about these people, kwanza think about yourself. Jifikirie kwanza, ujue unataka aje, ujue kutafanyika nini. Jiulize maswali mbili tatu before ukuje kuwarudisha kazini. But hatujui ya Mungu. We don't know about our tomorrow. We don't know about the plans of God. So Senior Dave, that is up to you. You sit down, you relax, ujiite ka mkutano before you go to talk to Chambe. Ukuwe umejiuliza maswali mbili tatu. For me, I can tell you, forgive and let him go. Hata kama ni kazi utamtafutia mahali pengine, it's okay. It's another way of helping him. Huko si kumwachilia. Kukuwa umemsaidia sio lazima akae hapo. Sio lazima akae na wewe. Pia unaweza mconnect kazi mahali kwingine na endelee na kazi. That is also helping. So my people, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.